Itisha chochote unachohitaji kwa jina la Yesu. Wakaenda kwa malango ya wana wa Misri, wakaanza kubisha akisema, ewe Dorcas. Si Dorcas ni mwana wa Mungu. Hili jina lilitoka kwa Biblia. Mama hajakuuliza uliwaza nini ukamwita Dorcas. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu pia tuko naye. Acha nimwache Yusufu atulie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Fungua mlango.
Fungua mlango.
Nipatie TV.
Ah.
Natoka.
Amen.
Na maandiko inasema walikuwa hawapingi.
Oh yes.
Mungu aliachilia neema ya kupatiwa.
Amina.
Kuna vitu hautang'ang'ana tena kwa jina la Yesu, kwa sababu ni wakati wa kuachiliwa.
Amen.
You must serve God in full power and authority.
Amen.
Kuna wale watabarikiwa na fedha, kuna wale watabarikiwa na nafasi, kuna wale watabarikiwa na uwezo kwa ajili kazi ya Mungu iendelee na ushindi na uwezo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Nakwambia maandiko inasema hata milango ya kuzimu haitaweza kufunga kile Mungu amepanga kwa jina la Yesu. Haitaweza kufunga hiyo biashara, haitaweza kufunga kanisa, haitaweza kufunga maono ya Mungu, haitaweza kufunga biashara.
Yes. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Nakwambia lazima utapaa juu.
Yes.
Jikaze viuno kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Huenda ulianza polepole, lakini nakwambia kuna nguvu mpya inakushukia.
Thank you, Lord.
Utakimbia kwa mbio ambayo itawahi onekana. Kuna mambo watu wameng'ang'ania miaka 20, utayapokea kwa mwaka kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu. Yes.
Yatafunguka kwa mwaka kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Yale mambo watu wamechanga miaka 20, akiba watu wameweka 20 years, you shall possess that in a year.
Yes.
Utapokea hiyo kwa mwaka mmoja kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Hallelujah. Oh. Yes.
Nakwambia utayachuma kwa mwaka, kwa sababu ni Mungu kwa jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Spidi yake mwanadamu hawezani nayo, spidi yake mwanadamu hawezani nayo.
Asante Bwana. Asante Mtakatifu.
Hakuna mwanadamu anawezana na spidi yake.
Jesus. Yes.
Akisema anafungua, anafungua.
Yes.
Mwanadamu aseme inafungika, ifungike, kwa sababu mbingu imesema inafunguliwa.
Jina la Yesu. Yes.
Nakwambia mbele kuko sawa.
Asante Bwana.
Ninaona kuinuliwa tu, ninaona kusonga mbele tu, ninaona kubarikiwa tu, ninaona heshima mbele yangu, ninaona heshima, naona nikikaa na wakuu, kwa sababu mbingu imetangaza milango ya kuzimu haitaweza kufunga.
Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Yes. Oh. Jesus. Yes. Kwa jina la Yesu.
Ishatangazwa. Mwanadamu ni nani aseme ninaona biashara yake inaenda vibaya?
Oh, Jesus.
Ati milango ya kuzimu, alafu kama mwanadamu ambapo kapepo kanamuingia, kanamuencourage aseme hiyo biashara ita Oh, ni ngazi hiyo.
Yes. Takufa. Yes.
Mwambie jirani ni ngazi.
Ni ngazi.
Unaniwekea ngazi.
Ni ngazi.
Because I am coming out.
Because I'm coming out.
Kuna kifungo ninatoka ndani.
Kuna kifungo ninatoka ndani.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Itajulikana Mungu yuko hai.
Itajulikana Mungu yuko hai.
Itajulikana anajibu maombi.
Itajulikana
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Twende kwa maandiko Isaiah. Isaiah 45. Tasoma kwa uwezo wa Kristo. Mungu alitakase neno lake, linene uzima na libadilishe maisha yetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Isaiah 45 from verse 1.
Amen.
Na kuhakikishia ukombozi upo. Na Mungu angalii jinsi mwanadamu anaangalia. Mungu hahukumu jinsi mwanadamu anahukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maombi yako yatajibiwa.
Amen.
Mwambie jirani, maombi yako yatajibiwa.
Maombi yako yatajibiwa.
Maombi yako yatajibiwa.
Maombi yako yatajibiwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Anza kusoma pale.
Nitasoma kwa Roho Mtakatifu. Isaiah 45 kuanzia 1. Biblia inasema hivi. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi, masihi wake,
Haya ndiyo Bwana amwambia Koreshi masihi wake,
ambaye nimemshika mkono wake kwa kuume ili kuutiisha mataifa mbele yake,
ambaye nimeshika mkono wake wa kiume kutiisha mataifa yaliyo mbele yake.
Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua
Viuno vya wafalme vinaenda kulegezwa,
kufungua milango mbele yake.
Kufungua milango. Yani sikia, hautang'ang'ana.
Hiyo kazi.
Yes.
Hautang'ang'ana kuingia level nyingine. Kuna mfalme anasukwa kiuno mahali kwa jina la Yesu.
Sawa.
Ili ya kwamba malango yako yawe wazi. Jinsi wana wa Israeli waliamrishwa, nendeni kwa Wamisri na hakikisha mumewaitisha dhahabu. God was specific. Hallelujah.
Amen.
Akawaambia nenda umuitishe dhahabu na utoke katika utumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah.
Amen.
Endelea pale chini.
Pili inasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shabaha.
Nitavunja vipande vipande milango ya shabaha, bronze.
Na kukatakata mapigo ya chuma.
Na kukatakata mapigo ya chuma. Chuma katika utafsiri inaweza maanisha mamlaka fulani, Ufalme.
Ufalme.
Ukiota chuma kwa ndoto ni ufalme, there is a kingdom.
Ama ngome.
Ama ngome inapigana kinyume na wewe.
Yes.
So Mungu anasema kuna falme atavikatakata, wana uwezo, lakini atawamaliza ili ya kwamba uwe na njia ya kuingia Kanaani kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Kuna nchi ya ahadi ambao uzao wa kwenu hujawahi ingia, utaingia ndani.
Amina.
Kuna madaraka haijawahi onekana kwa mtu unaotoka ndani, utaonekana kwa jamii yako, utaonekana kwa maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa sababu ni amri ya mbingu kwa jina la Yesu.
Amen.
Let my people go.
Amina.
Endelea.
Tatu, nami nitakupa hazina za gizani za mali. Nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri.
Nitakupa hazina za gizani.
Upate kujua ya kuwa mimi ni Mungu, ni mimi Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua utafsiri huu, nitakupa hazina za gizani. Ndugu, alafu naona kuna Wakristo ukiona mtumishi anakimbia na unajua kuna watu watarajia hata kanisa inafaa kuwekwa mabati hivi. Ikiwekwa ni dhambi. Inatakana iwe makaratasi makaratasi. Ndio unajua ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiweka tiles, uweke TV, haleluya. Tuweke water dispenser ya maji hapa, tuweke chai baada ya ibada, itakuwa ni Illuminati. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni kifungo. Ndio maana nikasema ukiokoka na akili zako hazijakombolewa utakuwa kwa utumwa. Unaweza kuwa mwombezi tena utasema, mbona naombea watu wanafunguka na mimi sifunguki? Kuna kifungo bado. Bwana Yesu apewe sifa. Deliverance of the mind is very important. Ukombozi wa ndio maana maandiko inasema ya kwamba be transformed in your minds. Na akili zenyu zibadilishwe kwanza unapookoka. Ndio mtumishi aliniombea wokovu, kitu ya kwanza alianza kuniambia ni kuhusu vision. Vision una create kwa akili kwanza. Akaniambia ukitaka wokovu mzuri lazima uwe visionary. Haleluya.
Amen.
Usikae tu ndaye unahubiriwa unatoka ati desturi. Prophets break tradition, mazoea. Kile kitu watu wamezoea unavunja. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama upepo wokovu. Leo unatoka na huku, leo unaenda na hivi. Unasikia wanasema risasi ziko hapa zinapigwa. Mimi Bwana ananiambia niende hivyo, niko salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja nikiwa Kisumu, nilipoingia showroom moja miaka mingi ilipopita. Saa ile ninatoka tu ndani ya showroom hivi, majambazi nao nyuma yangu. Nasikia tata, niliingia kwa mtaro hivyo hivyo. Bwana alinilinda na hayo, lakini nilijirusha ndani ya mtaro hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana alinilinda, yani ile dakika unasikia tu toka toka, yani toka, yani saa zimefika za nami nikajichomoa. So saa ile natoka nyuma yangu, askari aliyekuwa kwa mlango yeye amepita mpaka ofisi ya boss, amekimbia upstairs. Boss amebaki peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaweza.
Amen.
Usidanganywe na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukitaka kuwa Mkristo mzuri, nenda, usiende na akili ya umma. Be different. Decide to be different. Amua kuwa mtu tofauti. Ask for distinction. Mwambie Mungu nataka distinction.
I want to stand out. Nataka nikiingia mahali I stand out. Maongezi yangu hata kama watu wamepata ushauri mzuri, lakini nikiongezea kitu kinaonekana lazima kiongezewe, kwa sababu niko na distinction, anointing of distinction, mafuta ya kuleta mabadiliko na utofauti mzuri kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Endelea pale chini.
4 nasema hivi. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa
Nimekupa jina la sifa ijapokuwa nini?
hukunijua. 5.
Wasikia? Yaani ninakupa jina la sifa ijapokuwa hujanijua vizuri.
Yes.
Yamaanisha uko na madhaifu, uko na tu uongo, uko na maasi fulani, lakini anasema nakupa jina la sifa, lakini bado hujanijua.
Yes.
Kwa sababu nimekupenda. Be part of the process.
Amen.
Kuwa tu katika nafasi.
Amen.
Endelea na mimi.
Oh yes.
Nashughulika, nitakukamilisha.
Amen. Amen.
Tutembee pamoja, nimekushika mkono kwa ajili ya kuamrisha mataifa.
Yes. Hallelujah.
Ikiwa unaambiwa mataifa, kwa nini usumbuke na mwanadamu?
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua macho juu.
Amen.
Taifa bila maono imeangamia. Endelea pale chini.
5. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Hapana Mungu. Nitakufunga mishipi ijapokuwa hukunijua. 6.
Anakufunga mishipi kwa nini? Kwa sababu akushikilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha hakuna atakayekutoa mkononi mwake tena.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna, anakufunga. I am guarding you. Anakulinda usiku na mchana, kuingia na kutoka, na hakuna kitakachokudhuru tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Watumane magonjwa, watumane vita, watumane ajali, watumane mauti, kile wanachotangaza wataizaa wao.
Yes. Kwa jina.
Wakitangaza kuisha kwako wanaisha wao.
Kwa jina.
Wakitangaza kumalizika kwako wanamalizika wao.
Oh yes.
Wakitangaza kuvamiwa kwako wanavamiwa wao.
Yes.
Ndicho kilitendekea Farao nyakati ya mwisho, na vita vikaisha kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Farao alisema watu wamenisumbua sana, sasa kilichobaki ni nimalize uzao wa kwanza wao. Aliposema hivyo, nabii akajua, akasema ulimi una uwezo wa uhai na mauti, ninakugeuzia ulichoongea.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Umesema uzao wangu utaisha, lazima watoto wetu wakue na waendeze injili kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Hawatakufa kabla ya wakati wao, hawataishia njiani kabla ya wakati wao, biashara hazitakufa kabla ya wakati kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu.
Ninakuambia umetangaza tunaisha, lakini saa 6 ya usiku ikifika leo utakuwa na kilio kikubwa kwa nyumba yako wewe.
Yes. Jesus.
Wewe adui utalia, nakwambia utalia kwa jina la Yesu.
Yes. Jina la Yesu.
Umetangaza ninaisha, lakini saa 6 ya usiku ninasikia malaika anashuka na upanga, utaniachilia lazima, utaniachilia lazima kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Yes. Jesus. Yes.
Upanga unashuka, angalia, unanolewa, unanolewa.
Yes. Yes.
Saa 6 ikifika ni lazima uingie na uchinje.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hiyo chungu kwa kona itamalizika, hiyo chungu umeficha kwa mlango itamalizika.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Lazima watu wangu waachiliwe, waingie kwa ujira wao, waingie kwa huduma zao, waingie kwa baraka zao, waingie kwa ushindi wao, na hakuna kitakachozuia.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh! Hallelujah. Asante Bwana.
Endelea pale chini.
6. Ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine.
Anasema anafanya hivyo kwa sababu ya sifa yake mwenyewe, sio yako.
Asante Mtakatifu.
Tusiingiliwe na celebrity status. Hallelujah.
Asante Bwana.
Roho ukianza kuja na Mercedes Benz S Class na mimi nikuje na Audi hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapatana vizuri. Kuna siku bahati mbaya nilikuwa na mawazo mengi katika mapenzi ya Mungu. Nikakanyaga mtaro ghafla. Nilisimama kwa miguu. Nilifuata yule mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia, ndugu, nisamehe sana. Nilikuwa na mawazo mengi. Na nikagundua ni mtu wa imani. Haleluya. Alijiuliza kwanza, huyu mtu amenifuata. Si kitu ya kawaida. Huwezi ona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipotoka Nikamfuata tena, nilikuwa na mapeni fulani. Nikamwambia ndugu yangu, nunua hata sabuni, hiyo nguo uioshe. Akaniangalia akasema, ndugu yangu, nimekusamea duniani na hata mbinguni. Mungu anajua.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua, jifundishe kuishi kwa hekima. Haleluya.
Amina.
Kuna makosa unaweza ingia ndani pasipo kupenda. Tutapatana vizuri.
Amina.
Lakini mwanadamu ataona kivingine. So Biblia inasema tafuteni amani na muifuatilizie. Jifundishe kutafuta amani. Hata kama tafuta amani. Endelea pale chini.
7. Inasema hivi. Mimi naiumba nuru na kulihuluku giza. Mimi nafanya suluhu na kuhuluku ubaya. Mimi ni Bwana niyatendaye haya yote. Dondokeni enyi mbingu, toka juu, toka juu.
Dondokeni enyi mbingu, toka juu. Haleluya.
Mawingu na ya mwage haki.
Dondokeni enyi mbingu. Sijui kama mnapata uzito wa hili neno. Dondokeni enyi mbingu.
Dondokeni enyi mbingu.
Kuna malaika wamekuwa assigned katika realm tofauti, lakini ni lazima wadondoke kwa sababu ya agenda imepangwa na mbingu kwa jina la Yesu. Kuna lazima washuke.
Sijamaliza. Giza. Dondokeni enyi mbingu, toka juu, mawingu ya mwage haki.
Ya mawingu ya mwage haki.
Haki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msalimie jirani, mwambie sizuiliki tena.
Sizuiliki tena.
Mwambie sizuiliki tena. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Unajua maandiko yanasema ukimfurahisha Mungu anakupa usingizi wa amani. Yaani unajua saa zingine kupitiliwa kuamka sio mapepo. Unapatana vizuri? Kama ni mtumishi nikipanga nitaamka saa 8 nalemewa nashindwa. No. Uko katika amani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko katika furaha ya na tena unapata hakuna hata ndoto ya uvamizi.
Amen.
Yaani ndio umeenda kwa amani. Unasikia watu wanapiga nduru kule nje, wanafinywa, wanaminywa, lakini wewe ndio unageukanga. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unalala kama mtoto ambaye amewekwa katika shedi ya mama hapa na ampewa titi moja usiku. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtoto ulala. Praise be to our Lord Jesus. Amen. Utaachia hapo, nenda kwa maandiko mengine tunapoelekea kukamilisha kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nenda kwa kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts of Apostle, Matendo ya Mitume, sio ya wahubiri, ya mitume.
Ngapi?
Haya matendo yalifanywa na mitume. Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 25 hadi 34.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa
Acts of Apostle. Bwana kubariki, akupe haja ya moyo wako. Acts of Apostle 16 verse 25 to 34.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Mtakatifu. Lakini chumba cha ndani akawa, ngoja nianze vizuri. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Kumbuka hao watu wako kwa kifungo, wako limited. Hali ya makazi ni shida, hali ya fedha ni shida, maono yamefungika, yale ulikuwa unatarajia kwa ajili ya maisha yako. Kuna mambo hayaendi vizuri, ndio kifungo. Kuna hali ya madeni, kuna hali ya magonjwa, kuna hali ya kudharauliwa, kuna hali ya kutengwa, kuna hali ya kuhukumiwa katika mawazo ya wanadamu, lakini walibaki kwa sifa.
Yes.
Nipate vizuri.
Amina.
Katikati ya hukumu ya mwanadamu walibaki kwa sifa.
Amina.
Katikati ya kuingizwa ndani ya gereza, kulala njaa hadi gereza ile imechungwa ya kwamba chakula kipiti na hakitoki, hadi ndoo ya kujisaidia kwa kule ndani, Lakini walibaki kwa sifa.
Yes. Amen.
Tena maandiko inasema ni usiku wa manane, majira ambao wezi wanazunguka. So nje kuna hatari ya kuondoka ndani ya gereza bado, ya kukutana na wezi, lakini walibaki ndani ya sifa. Katikati ya kifungo ya madeni na hali yoyote, kudharauliwa, kufinyiliwa, kutengwa, kuhukumiwa, kusemwa, walibaki ndani ya sifa. Nini kaendelea? Soma pale.
Na walikuwa pamoja na wafungwa.
Na walikuwa na wafungwa wengine. Wale ni neema ilitembea na wao, kwa sababu ya wale walibaki ndani ya sifa. Endelea.
Walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Na mara hiyo mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga,
Nataka ubebe ufunuo.
akataka kujiua, akidhani
Maandiko yanasema ya kwamba nyororo zao zilifunguliwa, malango yalifunguliwa, lakini Mungu alijua kifungo kitawatesa bila kutikisa misingi. So ndio kukawa na tetemeko la ardhi kwanza, misingi kalegezwa, ndio kifungo yoyote ile kwa maisha yao haiwezi simama tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Misingi ilipotikiswa, malango yalifunguliwa, yule mlinzi wa gereza alisimama,
akachukua upanga.
akachukua upanga, anataka kujiua. Haleluya.
Amen.
Hebu endelea pale chini.
Akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. 28. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa.
Tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
29.
Anayemjua Mungu wake anasema milango imefunguliwa tayari. Anaona adui anainuka na upanga. Haleluya. Hata kama anataka kujimaliza, anamwambia bado niko area. Na Mungu hajakuja kunifungua nikumalize.
Amen.
Lazima uishi, uone kazi njema ya kuondolewa ndani ya gereza.
Amen. Amina.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Sijakuombea ukufe.
Yes.
Sijasifu wakati nikiwa ndani ya giza ya kwamba Mungu ashuke na akumalize.
Oh yes.
Ninakuombea uishi ili ya kwamba uone pale Range Rover kakikuja, ili uone Mungu akitenda jambo jipya kwa jina la Yesu.
Amina. Bwana.
Uone magonjwa yakivunjika na kuniondoka kwa jina la Yesu.
Oh, hallelujah.
Uone nikiingia viwango vingine katika hali ya rohoni na mwilini kwa jina la Yesu.
Yesu, kwa jina la Yesu.
Usijiue, tulia, niko area.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ambia jirani niko area.
Niko area.
Mlango umefunguliwa lakini niko area.
Mlango umefunguliwa lakini niko area.
Usipanic.
Usipanic.
Don't panic.
Don't panic.
Endelea pale chini.
29. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. 30.
Angalia, mlinzi wa malango akaruka ndani ya gereza akawaangukia wafungwa waliofungwa ambao malango iko wazi.
Yes. Amina.
Yani nina imagine vile Paulo alikuwa anatengeneza mkanda wake kama ulikuwa uko loose. Nina imagine kama tai ilikuwa haijajifunga vizuri anaitengeneza vizuri.
Hallelujah.
Kama ni kale kakanzu anaifutafuta ili aondoke ndani ya gereza in style. Bwana Yesu asifiwe. Aondoke akiimba sifa, akitukuza Mungu. Yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani. Ulifungiwa nyumba miaka mingine, lakini hautafungiwa tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Biashara umekuwa ukifanya hiyo ukifunga, unafanya hiyo ukifunga, lakini mikono yako itazaa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Nakwambia mikono yako itazaa.
Kwa jina la Yesu.
Uko ndani ya mti unaozaa matunda, lazima utazaa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes. Asante.
Utazaa, hiyo kazi itazaa.
Yes.
Hata kama ni ya njugu, itanunua shamba na utaendelea.
Thank you, Jesus. Asante Mtakatifu.
Hata kama ni mama mboga, utanunua shamba na utajenga nyumba, kwa sababu ni biashara iliyo na upako wa mbinguni.
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Ninakuambia.
Tuma nenda ufungue chochote, utainuliwa nacho kwa jina la Yesu.
Yes.
You shall be unstoppable.
Hallelujah. Kwa jina la
Yale watu wanawaza yatatimia. Iwe ni biashara ya viazi, utanunua, utalipa vyama, na nakwambia itafika wakati hautakuwa kwa hivyo vyama tena kwa jina la Yesu.
Oh. Asante Mtakatifu. Thank you, Lord.
Utakopesha wewe, utakuwa benki wewe kwa jina la Yesu, kwa sababu ina upako wa mbinguni.
Hallelujah.
Kuna mafuta yanashuka ya kukupeleka maisha yako yote, hayaishi njiani.
Yes. Hallelujah. Asante Yesu.
Hiyo taa ya biashara itawaka mpaka siku Mungu atakuita.
Amina.
Taa ya huduma itawaka mpaka siku Mungu atakuita.
Amen.
Haizimwi na yeyote yule.
Thank you, Lord. Asante Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yote yawezekana kwa imani.
Amina.
Mfungwa, yani askari anatoka huko anarukia anayemtegemea kumlinda.
Wafungwa ndani.
Unajua mwanzo ni raha. Mimi ningekuwa Paulo ningemwambia unanilinda. Mwanzo mimi niko salama.
Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante Mtakatifu.
Unaona umenifunga lakini umenilinda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante Yesu.
Niko mahali pazuri maana wewe uko pale. Kitu kitendeka wewe ndio uko na shida.
Asante. Asante Abili wa Yesu.
So yule alijua yuko na shida. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wa kuhukumiwa ni yule mlinzi wa malango.
Amina.
Yeye ameniweka ndani, lakini yeye ndiye ako kwa shida zaidi. Yeye ndio mtumwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana Mungu akinipa neema ya kutokufungua mlango lakini penye katikati ya chuma ako na shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko salama.
Niko salama.
Ndani ya Yesu niko salama.
Kwa jina la Yesu.
Gereza halikuweza kustahimili uwepo wa Paulo na Sila kwa sababu uhai wao ulifichwa ndani ya Mungu Baba.
Oh.
Hakuna kifungo kinaweza wastahimili.
Thank you.
Mganga akichukua miguu yako aende nayo ndani ya madhabahu yake, ndio uganga wake utaisha hivyo.
Yes.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu utakuwa sababu ya wengine kuachiliwa.
Hallelujah. Asante Bwana Yesu. Asante Mtakatifu.
Yaani kulikuwa na wafungwa wengine pale ndani ya gereza, utakuwa sababu hata ya yule chini amewekwa pale mlangoni anayetumika vibaya kuachiliwa na kurudi nyikani ama kwenda Abyss kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Hallelujah.
Inasemekana mlinzi wa malango alirukia kina Paulo kwa jina la Yesu. Lile jini linalolinda pale malango liliruka ndani na likasema, umeniondoa ndani ya kifungo ya miaka mingi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Yes. Yes. Jina la Yesu.
Maandiko inasema kwamba kuna territorial demons. Kuna mapepo yanafungiwanga mahali kwa ajili ya kazi fulani na hayo makazi, lakini Yesu kwa uwezo wake alishuka na akafungua milango ya gereza. Milango ya maisha yako iko wazi kwa jina la Yesu. Haijalishi mjomba aliroga, haijalishi ni shangazi, haijalishi ni shetani na ndugu zake na makazini, lakini Yesu amesema, nilitundikwa msalabani nikaanikwa uchi kwa ajili yako, nilikuchagua kabla hujanichagua, ninakuachilia huru kwa jina la Yesu, ili kazi yangu ikaone utukufu kwa jina la Yesu.
Kwa jina. Yes. Haijalishi. Asante Yesu. Asante Asante Mtakatifu. Asante Mtakatifu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ikiwa unaamini hiyo anga ipokee sasa kwa jina la Yesu. Niko huru kuanzia leo, hakuna mambo yatanizuia kwa ajili ya kufikia viwango vipya kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Endelea pale.
30 inasema, kisha akawaleta nje, akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? 31 Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utatoka pamoja na nyumba yako.
Sikia.
Hey.
Ati kale kamlinzi wa malango anasema tutoke nje, lakini naomba mnipe siri.
Aliwaita bwana zangu.
Bwana zangu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba mnipe siri ya wokovu mlionao. Zekaria akaambiwa kitabu cha Zekaria, ninaandaa watu mashahidi 10 kwa ajili ya wokovu nimeandaa mbele yako. Kuna mashahidi 10 watakuandama wakisema ni nani aliyekuombea kwa jina la Yesu. Yuko Mungu wa Isaka, yuko Mungu wa Yakobo, yuko Mungu wa Ibrahimu hapa kwa jina la Yesu. Na hakuna kitakachokupinga katika maisha yako. Ulipangiwa kufungiwa nyumba, kufanyiwa mabaya, lakini unaanza katika gia ambayo itaeleweka. Midomo ya simba inanyamazishwa. Wewe si chakula cha simba tena kwa jina la Yesu.
Yes, kwa jina la Yesu.
You are not their candidate. Wewe hauko kwa menu ya simba.
Kwa jina la Yesu.
Ambia jirani siliki.
Siliki. Yes, siliki.
Msalimie mwambie siliki.
Siliki rua.
Unataka kuniweka kwa menu. Wewe unataka kuniweka kwa menu.
Kuniweka kwa menu.
Siko kwa menu.
Siko kwa menu.
Kwa sababu damu ya Yesu Imechukua nafasi.
Imechukua nafasi.
Hebu angalia menu vizuri. Huwezi ona jina yangu hapo.
Huwezi ona jina langu pale.
Ati mimi ndio ule kuku. Wewe. Wacha mchezo.
Amen.
Siko kwa menu.
Siko kwa menu.
Angalia vizuri.
Angalia vizuri.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ikiwa majina yaliwekwa kwa orodha ya watu wa kupata ajali mwaka huu, jina lako linaondolewa kwa jina la Yesu.
Yes. Jina la Yesu.
Ikiwa iliandikwa katikati ya watu ambao wataangamia na kuzikwa, hauko katika hiyo list tena kwa jina la Yesu. Ikiwa majina yako yaliwekwa kwa watu watang'ang'ana mwaka mzima, inafutwa kwa jina la Yesu.
Yes.
Utapatikana kwa orodha ya matajiri wa kiroho na wa kimwili. Utapatikana kwa orodha ya watu watakaoinuliwa kuanzia leo. Uko ndani ya orodha ya watu wanainuliwa na Mungu. Uko ndani ya orodha ya watu wanaheshimika. Uko ndani ya list ya watu ambao wanasonga mbele. Uko ndani ya list ya watu ambao warogeki tena. Uko ndani ya orodha ya watu ambao walaaniwi na wanadamu. Uko ndani ya orodha ya watu ambao washushwi na wanadamu. Haushushwi wewe. Hata wafanye nini, wakeshe siku 40, haushuki ng'oo. Mwanzo wanapoanza kukesha, Bwana niambie nilale.
Yes.
Na wajue ninalala.
Yes. Asante Mtakatifu.
Unalala katika mapenzi ya Bwana.
Asante Bwana.
Tena tunakuja kukesha hapa.
Asante Mungu.
Na wanaroga huko nyuma.
Hallelujah.
Mwambie jirani umemaliza.
Maliza.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana akubariki.
Hallelujah.
Nataka kuanza ya mbingu sasa.
Amina.
Kwa jina la Yesu.
Thank you Jesus.
Usipookoka tu ni kubaya.
Yes.
Usipookoka ni kubaya.
Kubaya.
Ni kubaya.
Hallelujah.
Lakini mimi niko kwa mapumziko ya Bwana.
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 Ameahidi ninaingia na ninaingia.
Ameahidi
Mimi ni nani kujipigania? Niko kwa mapumziko ya Bwana. Huenda unaweza ona nimechanganyikiwa, lakini kwa mapumziko ya Bwana.
Yes. Niko kwa mapumziko ya Bwana.
Wanapoanza kunguruma utashangaa.
Yes.
Mambo yatalipuka kwa njia hujawahi ona. Nitakuwa kwa kiwango hujawahi ona. Nitakuwa msaada wako kwa jina la Yesu. Ujapokuwa niko chini, nitakuwa juu. Nitakuwa juu. Nitakuwa juu tena sana kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Lazima hiyo kifuniko imefunika chupa iondoke, utoke ndani ya chupa wewe.
Hallelujah. Asante Mtakatifu.
Hebu jisikie kama umebanika banika au umebanika banika uko ndani ya chupa. Hiyo chupa lazima utoke ndani.
No way.
Jack, Usikie.
Haiwezekani. Hii injili ya leo imetutoa Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hakikisha hiyo chupa umetoka ndani, vipasuke kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Mimi sio candidate. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ati wanasema umezaliwa kwa mji una mipaka. Hakuna mtu ashawahi kuwa hata sub chief.
Yes.
Ati sasa wewe ni nani unataka sub chief? Mbingu imesema ni kuwe.
Mbingu imesema.
Tena si sub chief, chief.
Chief.
Kama alikuwa sub chief, wewe unawatolea rekodi nyingine.
General Commander.
Unakuwa chief general commander.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Jesus. Asante Mtakatifu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mwambie sifungiki.
Sifungiki.
Ushawaishika ile mboga ya kuteleza teleza ile?
Yes.
Unajua hiyo mboga inapelekanga sima wapendwa.
Sana.
Haleluya. Kama ukuli sima, jaribu hiyo mboga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukitaka kukula ile sima inaitwa corn bell kikwetu. Corn bell ni ile wimbi yenyewe, ile sima ya wimbi yenyewe. Ile ambayo ukienda ibada unasumbuka.
Amen.
Lakini ukikula na ile mboga, yani mambo ni sawa. Ambia yani mambo ni sawa.
Mambo ni sawa.
Hausikii kukwaruzwa kwaruzwa.
Hausikii kukwaruzwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanaenda nywee.
Mambo ni nywee.
Kwa sababu mrenda uko area.
Kwa sababu mrenda uko Barabara imetengenezwa.
Barabara imetengenezwa. Sima lazima ingie sehemu yake.
Sima lazima ingie mahali pake.
Tumbo lazima inyamaze.
Tumbo lazima Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hautanyongwa njiani kwa sababu umesema unyongwe.
Amina.
Utafika kwa jina la Yesu.
Utafika. Kwa jina la Yesu.
Haijalishi unatoka mji gani, haijalishi unatoka wapi, haijalishi uko na degree au una degree, haijalishi uko na connection au una connection.
Haijalishi
Mungu ninayemjua wa Israeli atakuondoa kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Asante.
Nakumbuka nilikuwa nikikaa na Wahindi, hata nikianza kazi chini, heshima inakuja. Mungu aliachilia anointing kwa madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikiingia hata kama ninaoshanga kioo, simwangalii, anaanza kuniangalia kwa sababu ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, mafuta yameshuka.
Mafuta yameshuka.
Ya kuangaliwa.
Ya kuangaliwa.
Ya kuchaguliwa kwa jina la Yesu.
Ya kuchaguliwa Kwa jina la Yesu.
Mwambie niko kwa selection.
Niko kwa selection.
Are the best candidates for the job.
But I'm the best candidate For the job.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
I'm in the candidates.
I'm in the candidate.
Kwa wale ambao wanatunukiwa na ushindi wa maisha na tikiti ya mbinguni kwa jina la Yesu.
Kwa wale ambao wanatunukiwa na ushindi wa maisha Na tikiti ya Kwa jina la Yesu.
Hali za kung'ang'ana Bwana anaziondoa kwa jina la Yesu.
Hali za Bwana Kwa jina la Yesu.
Miaka 7 Mungu anandaa ya kuchuma.
Yes.
Ili miaka 7 inayokuja ni ya kusaidia waliokufunga.
Hallelujah. Thank you.
Hallelujah.
Asante Mtakatifu.
Inaandaliwa chuma vizuri.
Kwa jina la Yesu.
Weka kama utaweka South Africa, kama utaweka wapi, kama utaweka nchi nyingine, kama utaweka USA.
Hallelujah. Amina.
Hallelujah.
Amen.
Miaka inakuja ya kuinua walioona uwezi fanikiwa.
Kwa jina la Yesu.
Mungu akubariki ili ya kwamba wanyime waliokudharau. Mungu akubariki waonee waliokudharau.
Hey, today,
Anakubariki wasongeze mahali.
Leo ni leo.
Wanyime maneno.
Yes.
Wanyime msemo.
Yes.
Wanyime kusema. Yaani ukishuka ulininyima, unasema ndani ya roho hiyo, ulininyima chakula lakini unamnunulia yani pilau ya tena ya kuku. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Unamuuliza unakunywa Coke au unakunywa Fanta?
Yes.
Unamfanyia mpaka shopping.
Yes.
Unamlipia nyumba 6 months.
Hallelujah.
Unamwambia Mungu wangu ameniambia nikubariki.
Yes. Asante Bwana. Asante Mtakatifu.
Lazima atatafuta huyo Mungu. Atafuata huyo Mungu. Mungu akuinue ili ya kwamba uwafinyilie wale waliokufinyilia, uwaseme wale waliokusema. Anakusongeza kiwango ili ya kwamba ukawainue waliokutesa, ukawabariki waliosema huwezi inuka, ukawasongeze wale wajiwezi tena kwa mamlaka ya jina la Yesu, ili wajue ni yeye amefanya kazi yake kwa jina la Yesu. Kuna milango mipya Mungu anafungua kwa jina la Yesu. Kuna viwango vipya Mungu anafunua. Ukiwa katika anga ya rohoni utatembea na mimi na utanielewa. Si siku ya kawaida kwa jina la Yesu. Sio siku ya kawaida. Yesu alilala juu ya shetri, lakini mitume walikuwa na yeye, lakini hawakutambua amelala, lakini wako na mkombozi. Ijapokuwa waliokoka katika safari ya mawimbi na dhoruba, lakini mkombozi wao alilala ndani yao. Lakini walipoona mawimbi imesongea, madeni yamepanda, kudharauliwa, ndoa zinavunjika, maisha inaharibika, mambo yanaharibika, hali zimekuwa mbaya, Petro akasema, Yesu, Yesu mwana wa Mungu, mbona umelala na tunaangamia?
Asante Yesu.
Yesu ameamka.
Asante Mtakatifu.
Mawimbi lazima itasimama.
Itasimama kwa jina la Is alive.
Jesus is alive. Yesu yuko hai.
Yuko hai.
Lazima mawimbi yatasimama.
Itasimama.
Lazima dhoruba na upepo itanyamazishwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utatembea juu ya maji kama Petro.
Hallelujah.
Haijalishi nini kakuja mbele, kila atakuinua. Ameahidi atakushika mkono.
Kwa jina la Yesu.
Usiangalie sauti ya wanadamu.
Yes.
Kama yule mwanamke aliyeteseka na ugonjwa wa damu miaka 12, aliona ulinzi uliomzunguka Yesu. Yesu alizungukwa na manabii 12, kumfikia ilikuwa sio rahisi, lakini alisema hata kama uko na ulinzi kama wale walikuwa ndani ya gereza, lakini vidole vyangu vinajua kupenya kwa jina la Yesu. Nitaingiza chini ya mguu wa Petero na nitaguza vazi lako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na aliingiza na akaliguza vazi. Alisema si lazima nione mwenye mafuta, bora kila ameshika niliguse.
Amen.
I am okay.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bora mwenye mafuta nishike chake, nimepona.
Amen.
Na Yesu, maandiko inasema ajenda yake ilikuwa kwa mtu mwingine usiku. Mbingu ili align kwa ajili ya kubariki mtu mwingine, lakini huyu mama kwa imani yake alibadilisha ajenda ya mbingu. Yesu akasema nimesikia nguvu zimenitoka.
Amen.
Imani tunabeba leo, kuna nguvu zinatoka mbinguni. Umesikia kwamba mbingu iachilie haki kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu iachilie haki yangu imefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Baba, sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya sitaionea haya Injili ya Bwana sitaionea haya.
Bwana
Injili usione haya.
ya Bwana Wewe Injili ya Bwana
usione haya. Injili ya Bwana usione haya. Simama kwa miguu. I am coming out. Tena unatoka namna hii, ukifika mlangoni unasikia umeingia kidogo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wapi shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu?
Mlango mkubwa licha ya wale wote wanaonipinga.
Nimefunguliwa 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 mlango mkubwa licha ya wale wote wanaonipinga.
Umependwa ukijali, umefunguliwa, umefunguliwa, umefunguliwa.
Nimefunguliwa mlango mkubwa licha ya wale wote wanaonipinga.
Nimefunguliwa mlango mkubwa licha ya wale wote wanaonipinga.
Nimefunguliwa mlango mkubwa licha ya wale wote wanaonipinga.
Piga shangwe na vigelegele.
Wapi shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu? Inua, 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 inua. Wapi shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu? Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Nitameremeta nifanane naye. Nitameremeta nifanane naye. Nitang'alang'ala nifanane naye. Twende hivi. Ayo. Onyesha huko ndani ya gereza Bwana. Zunguka. Zunguka, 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 zunguka. Vuta hiyo hewa ya freedom ya kuondoka ndani ya gereza kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wapi shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu? Kanyaga, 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 kanyaga shetani, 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 kanyaga. Wapi shangwe na nderemo? Cheza, cheza, chezea baba, cheza, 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 chezea baba, cheza, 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 chezea baba, cheza, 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 chezea baba, cheza. Haya, wapi wale wa gitaa? Ila kwatie. Piga hiyo gitaa vizuri.
Asante Yesu.
Ipige kabisa. Maana I am coming out. Yaani hata kuzimu inajua unatoka, unaachiliwa. Nakwambia ukweli, ile ndoto utaota siku hii ya leo, itakuwa ushahidi ya kwamba umetolewa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Piga hiyo gitaa.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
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 Yake Baba sasa inapepea.
Inapepea.
Bendera ya amani sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya upendo sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya furaha sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Peperusha bendera. Bendera ya amani, bendera ya ushindi. Piga shangwe na vigelegele.
Haya.
Twaelekea Kanaani, twaelekea Kanaani, twaelekea Kanaani, mji ule wa amani.
Twaelekea Kanaani, twaelekea Kanaani, twaelekea Kanaani, mji ule wa amani.
Twaelekea Kanaani, twaelekea Kanaani, twaelekea Kanaani, tukapate furaha.
Twaelekea Kanaani, twaelekea Kanaani, twaelekea Kanaani, mji ule wa ushindi.
Twaelekea Kanaani, kwa nini? Twaelekea Kanaani, tukapate amani.
Twaelekea Kanaani, twaelekea Kanaani, twaelekea Kanaani, mji ule wa ushindi.
Twaelekea Kanaani,
Oh!
twaelekea Kanaani, tukamwone Baba yetu.
Twaelekea Kanaani, twaelekea Kanaani, twaelekea Kanaani, mji ule wa ushindi.
Twaelekea Kanaani, twaelekea Kanaani, twaelekea Kanaani, tukapate amani.
Twaelekea Kanaani, twaelekea Kanaani, twaelekea Kanaani, mji ule wa ushindi.
Piga shangwe na vigelegele.
Haya.
Cheza kwa Yesu jamani. Cheza, cheza kabla hujachezewa.
Umamba Yesu umamba, umamba Yesu umamba, umamba Yesu umamba, yeye aliye juu umamba. Jemedari Yesu jemedari, jemedari Yesu jemedari, jemedari Yesu jemedari, yeye aliye juu jemedari. Kimbilio Yesu kimbilio, kimbilio Yesu kimbilio, kimbilio Yesu kimbilio, yeye aliye juu kimbilio. Wapi makofi ya juu ya mtu aliyeinuliwa? Juu, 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 juu.
Kwa Yesu.
Juu, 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 juu.
Juu, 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 juu. Piga shangwe na vigelegele. Wewe, wewe, wewe. Wewe, Baba. Wewe Yesu wangu. Wewe rafiki yangu. Wewe ni baba yangu. Wewe, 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 wewe daktari wangu. Wewe ni nani wangu? Wewe furaha yangu. Ni wewe, wewe, ni wewe, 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 wewe Yesu wangu. Wewe mafuta yangu. Wewe amani yangu. Wewe ni baba yangu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Piga shangwe na vigelegele. Ninakupatia Ngai wako, ninakupatia Tata.
Nakwatie Ngai wakwa, ninakwatie Tata.
Ninakupatia Ngai wako, wewe, ninakupatia Tata.
Ninakwatie Ngai wakwa, ninakwatie Tata.
Ninakupatia Ngai mwene, ninakupatia Tata.
Ninakwatie Ngai wakwa, ninakwatie Tata.
Tata.
Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie tata. Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie tata. Ta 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 ta. Tata, tata. Ta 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 ta. Amen. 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 Teke, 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 kule. Teke, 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 kule. Haya. Cheza, cheza, chezea baba, cheza, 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 chezea baba, cheza, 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 chezea baba, cheza, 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 chezea baba, cheza. Zunguka, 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 zunguka. Wapi shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu? Hallelujah.
Thank you.
Weka tu mikono yako juu.
Asante Bwana Yesu.
Asha, patiana envelopes na kukamilisha tukifunga ibada kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Asante Bwana majeshi. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Tunakushukuru Pokea sifa na utukufu Baba.
Asante kwa uaminifu wako.
Wewe ni Mungu.
Umekuwa Mungu na hakuna Mungu kama wewe kwa jina la Yesu.
Hakuna aliye kama wewe. Asante kwa wema na fadhili zako.
Thank you Jesus.
Asante, umekuwa mwema juu yetu Bwana. Umekuwa Mungu wa karibu nasi Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu wa uwezo. Asante Mungu wa rehema.
Weka tu mikono yako juu.
Asante Baba.
Nataka kumshukuru Mungu kwa jina la Yesu. Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba. Tumeona mkono wako Jumapili ya leo. Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba.
Semeni Yesu ni Baba.
Semeni Yesu ni Baba.
Semeni Yesu ni Baba.
Semeni Yesu ni Baba. Mambo mengi umenitenda Yesu, mambo mengi umenitenda. Mambo mengi umenitenda. Mambo mengi umenitenda. Moja wapo ni msamaha Baba, moja wapo ni msamaha. Moja wapo ni msamaha. Moja wapo ni msamaha. Uliahidi hautaniacha Baba.
Uliahidi hutaniacha.
Uliahidi hautaniacha.
Uliahidi
Uliahidi hautaniacha Mungu, uliahidi hautaniacha. Uliahidi hautaniacha. Uliahidi hautaniacha. Mambo mengi umenitenda Yesu, mambo mengi umenitenda. Mambo mengi umenitenda. Mambo mengi umenitenda. Moja wapo ni msamaha Baba, moja wapo ni msamaha. Moja wapo ni msamaha. Moja wapo ni msamaha. Weka tu mikono yako juu, mwambie tu Mungu ni asante kwa mafuta ya kukomboa ndani ya gereza. Ikiwa kuna chungu kilikufungia mahali, kimekuachilia. Ikiwa kuna kile kilikuwa kinanena kinyume na nyota ya maisha yako, kimekuachilia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inuka uangaze. Watu wa Mungu, inukeni mwangaze. Dunia inangoja suluhisho kutoka kwako. Dunia inangoja suluhisho kutoka kwako. Semeni Yesu ni Baba.
Semeni Yesu ni Baba, Yesu ni Baba, semeni Yesu ni Baba, semeni Yesu ni Baba. Tumekuja kukuinua Baba, tumekuja kukuinua, tumekuja kukuinua, tumekuja kukuinua, tumekuja kukuinua Mungu, tumekuja kukuinua, tumekuja kukuinua, tumekuja kukuinua, tumekuja kunyenyekea Baba, tumekuja kunyenyekea, tumekuja kunyenyekea, tumekuja kunyenyekea, tumekuja utubariki Baba, tumekuja utubariki, tumekuja utubariki, tumekuja utubariki, tumekuja utuinue Mungu, tumekuja utuinue, tumekuja utuinue, tumekuja utuinue, tumekuja ututetee Baba, tumekuja ututetee, tumekuja ututetee, tumekuja ututetee. Mambo mengi ulitutenda Mungu, mambo mengi ulitutenda, mambo mengi ulitutenda, mambo mengi umetutenda, mambo mengi umetutenda Yesu, mambo mengi umetutenda, mambo mengi umetutenda, mambo mengi umetutenda. Tunanyenyekea mbele zako, hakuna Mungu kama wewe. Mwanadamu alitangaza mwisho wa safari, lakini siku hii ya leo umetangaza ndio tunaanza, na umesema itakuwa kwa kasi ambayo wanadamu watashangaa na kila mmoja atasimama na kazi yako. Unaachilia mafuta ya kuinua kiwango cha ajabu, unaachilia Bwana neema ya kuzidishiwa, kuongezewa na kuongezewa, maana unaondoa kilio katikati ya watu wako. Unaachilia mafuta ya kuleta tofauti kwa jina la Yesu. Asante mwana wa Mungu uliye hai, utushike tu mkono, maana safari iliyo mbele yetu bado tunakuhitaji, kwa sababu umeachilia mafuta, tunazidi kunyenyekea Baba. We humble ourselves so that you continue to glorify your name, O God, ili ukaendelee kuliinua jina lako ndani ya maisha yetu Baba. Tunanyenyekea, utushike mkono leo, utushike mkono kesho, utushike mkono mwaka mzima. Kwa biashara tushike mkono, kwa maisha yetu tushike mkono, kwa maamuzi tushike mkono, kuenda na kurudi tushike mkono, Bwana tushike mkono.
Shike Bwana. Shike mkono.
Asante mwana wa Mungu, maana unaweza. Ulitutenda mambo mengi mazuri, ulitulinda mwana wa Mungu ulio hai. Tumevuka mwaka na ushindi, ijapo mambo yalikuwa mengi, lakini Bwana ahadi zako ni ndio na ni amina. Ninakuamini, ninakuamini Baba. Mwanadamu anaweza ahidi na akakata ahadi yake, lakini Bwana umeahidi kutuinua. Najua neno lako litakurudia kabla hajatimiza neno lako Bwana. Najua neno lako litatimiza kuinua mtu, litabariki mtu, litaponya mtu, litasongeza mtu, litainua mtu ndani ya nyumba hii, litasongeza mtu hatua mpya kwa jina la Yesu. Ulitutenda mema Bwana, na tunaamini utazidi kutenda, maana unaweza. Thank you Jesus. Mambo mengi umenitenda Yesu, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda. Niliyekuwa nakosa chakula, niliyekuwa nalala njaa unanilisha, niliyekuwa nimedharauliwa, niliyekuwa nimetengwa na wanadamu umenikumbuka. Na unasema unaleta miaka 7 ya shibe kwa ajili ya kuandaa kusaidia Bwana umma. Naliinua jina lako. Niseme nini Bwana? Jesus. Kwa yale unatenda. Mambo mengi umenitenda, mambo.
Mengi umenitenda, tenda, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda Mungu, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda. Uliahidi utaninua Baba, uliahidi utaninua,
Uliahidi utaninua, Uliahidi utaninua,
na kungoja. Uliahidi utabariki Baba,
uliahidi utabariki, Uliahidi utabariki, uliahidi utabariki.
neno lako ni ndio na ni amina. Nimekuja kunyenyekea Baba, nimekuja kunyenyekea, nimekuja kunyenyekea, nimekuja kunyenyekea. Ah, Jesus, siwezi bila wewe. Safari yangu siwezi bila wewe. Haungenisaidia wanadamu wangenimaliza. Haungenisaidia ningeaibika. Haungenisaidia ningekuwa ninalia. Lakini Bwana, machozi yangu ni ya furaha kwa sababu umenikumbuka. Wakati Bwana wanadamu wananiacha, umenikumbuka. Wakati Bwana wanadamu wanaweza toka, Bwana unaongeza mapenzi yako kwa ajili ya jina lako. Nakupenda mwana wa Mungu, nakupenda Yesu, kwa sababu ulinipenda kabla sijakupenda. Mapenzi yako haina makwazo, haina vipimo. Mambo mengi umenitenda Baba, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda. Nimekuja kunyenyekea Mungu, nimekuja kunyenyekea. Ulisema unainua wanyenyekevu Bwana, tuinue Baba.
Nimekuja kunyenyekea,
Nimekuja kunyenyekea Yesu, nimekuja kunyenyekea, nimekuja kunyenyekea, nimekuja kunyenyekea. Weka tu mikono yako juu tunapokamilisha ibada hii. Bwana ametuwezesha. Wale waliingia ikiwa mikono yao yana madhaifu, imeimarishwa kuanzia leo. Ilikuwa kama una uwezo wa kufanya kazi masaa 2, utakuwa na uwezo wa kufanya masaa 6, masaa 7, kwa sababu neema imekushukia. Mungu anayesaidia mwanadamu na akili ya kutengeneza utajiri wa kiroho na wa kimwili. He is in your favor. Ameachilia mafuta juu yako. Nyumba yako imechaguliwa. Naona nyota imeanguka ndani ya malango. Kuna nyota imeanguka ndani ya malango. Kuna nyota imeachiliwa ndani ya malango yako. Angalia, kuna nyota ya kukuinua. Angalia, nyota imeingia ndani ya malango. Maisha yako haitakuwa ya kawaida tena. Jeshi iliyo upande wetu ni kubwa sana, na inatupigania usiku na mchana. Angalia, njia imefanywa nyepesi kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunakuinua Baba, pokea sifa na utukufu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu uliye hai, unaweza, unaweza. Pokea sifa na utukufu, my Redeemer. Thank you Jesus. Asante, asante Baba, asante Yesu, asante. Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Asante